Miongoni mwa habari kubwa zaidi za kimichezo ni uwepo wa Israel Patrick Mwenda ambaye ameendelea kublack vichwa, huku mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na wapenzi wa soka kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania wameendelea kuuliza kile ambacho kinaendelea kwa nguli huyo beki wa kulia wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa sakata la Israel Mwenda na Young Africans limeibua maswali mengi kweli ndani na nje. Sasa watu wanajiuliza Israel Patrick Mwenda yuko wapi? Mbona hakutambulishwa miongoni mwa wachezaji takriban 35 sasa ambao ni mabingwa wa nchi, na mbona wengi wao wamewatangaza? Sasa kwanza, Patrick Israel Mwenda ni mchezaji wa Young Africans mwenye mkataba wa miaka miwili, yani mkataba wake utaisha msimu wa 27-28. Na utakumbuka vile vile anadaiwa yapata miezi miwili sasa Israel alituhumiwa kupokea pesa na kutaka kuuza mchezo kwa maana ya mechi kutoka kwa timu moja Dar es Salaam hapa, wengi wao wakisema kuwa Israel alipokea hongo ya kuuza mechi, huku wengi wao wakihitaji mechi ambayo ilichezwa pale Isamuyo dhidi ya Young Africans na Simba Sport Club. Nadhani hilo linakumbukwa zaidi, na tukumbuka kwamba inadaiwa kupita miezi miwili sasa Israel ameendelea kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanakosa mishahara, kwa maana mshahara wao kutoka klabuni hapo. Utakumbuka zaidi tangu atuhumiwe hajaingizwa mshahara wake kwa miezi miwili, kitu ambacho kimeibua maswali miongoni mwa mashabiki wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Utakumbuka zaidi alipokea barua kutoka klabuni ikimwelezea kusimama kazi ili kupisha uchunguzi tuhuma hizo nzito dhidi yake ambazo zinasema kuwa aliuza mechi dhidi ya Simba Sport Club, kitu ambacho alikitii na ameendelea kukitii kusimama kazi ili kupisha uchunguzi uendelee. Na utakumbuka klabu imemwandikia kumtaka arejee kambini na ikimuulizia kwa nini haendi kambini. Wanasema kwamba mpaka sasa Israel Patrick Mwenda amekuwa haonekani hata mazoezini, lakini Young Africans wamemwandikia barua arejee kambini na kujiunga na wenzake katika swala zima la mazoezi na kusukuma ligi mbele. Lakini na kuna maswali wanasadikika kumuuliza kwa nini mara kadhaa amekuwa haendi katika kambi au katika sehemu ya kujiunga na wenzake. Lakini vile vile mchezaji amesema kuwa alituhumiwa kuuza mechi, ndiyo alikubali, lakini amesema kuwa ni vyema ikaandikwa barua inayomsafisha yeye na tuhuma zile nzito ambazo anasema kuwa aliuza mchezo. Maana yake jamii inazifahamu, kwa maana kwamba habari zake zinaendelea kutambaa kuwa Israel ni miongoni mwa wachezaji ambao sio wa kuigwa, waliuza mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, huku wengi wao wakienda mbali na kusema kuwa hiki ambacho amekifanya ni zaidi ya mateso. Ukiangalia timu ina struggle kupata matokeo, yeye anaenda kuuza mechi. Sasa yeye amesema kuwa inabidi iandikwe barua ya kumsafisha ili aweze kurejea kikosini akiwa safi kabisa. Na mpaka sasa Dar es Salaam Young Africans haijaandika barua ambayo inasema nini matokeo ya uchunguzi na yeye amekutwa na hatia au hapana. Kama hana hatia, ni vyema klabu ikamwomba msamaha na kumtaka arejee kambini, sio kama ilivyo sasa ambapo anaandikiwa barua tu kumuuliza alipo na kwa nini haingii kambini, si ndio? Lakini vile vile mchezaji anasema bila ya barua anayomuelezea hatima yake ya zile ambazo zilimchafua tuhuma ambazo zinasema kuwa aliweza kuuza mechi, hawezi kurudi. Wenzia wafanyakazi na mashabiki watamchukuliaje na atawaangaliaje? Kitu ambacho Israel Patrick Mwenda ameendelea kukiweka mbele na kusimamia msimamo wake. Na kitu kingine ambacho kinaendelea ni kwamba msimamo wa klabu mpaka sasa unaonekana ni kutomlipa mshahara kwa kuwa hayupo kazini. Na kwa mujibu wa vyanzo vyangu vya habari wanasema kuwa rais wa klabu hiyo Dar es Salaam Young Africans ameongea na baba wa mchezaji Israel Patrick Mwenda, amekiri tuhuma za mchezaji, uchunguzi haujamkuta na hatia yoyote, kweli hajalipwa mshahara miezi miwili, na ndio kitu ambacho kinaendelea, amekiri rais. Lakini vile vile amesema kuwa hawezi kumlipa mfanyakazi ambaye hayupo kazini, arudi kazini ili aweze kulipwa pesa yake ya miezi miwili. Just imagine. Na kweli mashabiki nimeona wamerise, wamepanda juu, huku wengi wao wakisema hiki ambacho kinatendeka Young Africans sio hutu kabisa. Na utakumbuka ni kwamba kama tuhuma na kusimamishwa kazi, alipaswa kulipwa mshahara wake wote kwa mujibu wa sheria za kazi. Kutomlipa mshahara mchezaji au mfanyakazi ni makosa, na Inajulikana kabisa kisheria, na utakumbuka zaidi anaishije huyu mtu na ana familia, na kutokana na kile ambacho anakifanya kwamba kazi yake ni moja tu, kazi ya soka, na mshahara miezi miwili by the way ni makosa kabisa kisheria. Na utakumbuka habari nyingine zilienda na kusema kuwa uongozi wa Young Africans umefunga akaunti zake za benki, kwa maana swala zima la mishahara zimeweza kublokiwa, na kama aliandikiwa barua ya tuhuma za kusimamishwa kazi kama hajakutwa na hatia, vile vile klabu inabidi iandike tena barua kwa maana ya kwa public kwenye jamii na kusema kuwa hatima ya uchunguzi wa kuomba msamaha lazima izingatiwe kwamba mchezaji huyo ni kweli alisimamishwa, lakini kwa uchunguzi uliofanyika hajakutwa na hatia yoyote, kwa maana hana kipengele au hana makosa yoyote yale ambayo yanaweza kumfanya asimamishwe moja kwa moja. Lakini vile vile lazima hiyo barua jamii ione, wachezaji wenzake na watu wote wakitambue kile ambacho kinaendelea. Yes, maoni gani ambayo ulionayo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Israel Patrick Mwenda kwa kusimamishwa zaidi ya takriban miezi miwili, lakini vile vile kunyimwa mshahara almost pia miezi miwili, na Dar es Salaam Young Africans kumtaka arejee kambini na atoe sababu ya kutorejea kambini kujiunga na wenzake, huku wengi wao wakisema kuwa hiki ambacho kinaendelea kwa kweli Young Africans wamekosa sana sana sana. Maoni gani ambayo ulionayo? Hii ni Mile Media TZ, make sure kwamba una comment, una share na subscribe na utazidi kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania. Bye bye.